Niwe muwazi na mkweli sana na nisiwe mchoyo wa fadhila. Nimpongeze na kumsifia kwa 60% mkurugenzi wetu wa manispaa ya Mpanda. Amekuwa msikivu kila tulipompa taarifa ya changamoto, amechukua hatua kwa wakati, ikiwemo yeye mwenyewe kuondoka ofisini kwake na kufika eneo husika. Amekutana na watendaji wangu wa jimbo, amekutana na watendaji wangu wa kata, ametoa ushirikiano wa kutosha. Maeneo mengine tunapata changamoto ni wasimamizi wenyewe wanaodanganywa. Yaani ni mtendaji wa mtaa, ni mtendaji wa kijiji anaamini katibu kata wa Chama cha Mapinduzi anaweza akamfuta kazi. Warudi wakapitie sheria za ajira, warudi wapitie sheria hizo zinazolinda haki za wafanyakazi, waone kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata au katibu wake ana mamlaka ya kumuondoa kazi kwa sababu hajampitisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Akikuta hana hayo mamlaka, afuate sheria. Mwenyekiti yoyote atakayepita kwenye mtaa au tawi atafanya kazi na watendaji na atafuata maelekezo kwa sera ya taifa. Tunaenda kutekeleza ilani, sera ya taifa. Tutakwenda kusimamia miradi ya serikali, tutakwenda kusimamia pesa za serikali. Hatuendi kufanya kazi kwa sababu ya Chadema, hatuendi kufanya kazi kwa sababu ya vyama vingine vyovyote, isipokuwa mtu akishachaguliwa tu anaingia kwenye mfumo wa serikali na anakuwa ni mwakilishi wa wananchi ambao anawaongoza.